Wajabi.
Baba baba baba, mazagazaga haya bana wewe.
Wewe atie mezani.
Nipashe la leo linaandika machinga washtukia jambo ugawaji maduka mapya ya biashara Mwenge.
Rabe.
Bwana Mwenge kuna nini?
Mwenge kuna flame pale za biashara na flame zile, hilo mimi limenifikia.
Ndio, ndio. Ndio. Limekufikia eh? Na naziona hapa, si ndio hizi tunazozungumza Nipashe hizi?
Limenifikia na flame hizo zipo kwa ajili ya wafanyabiashara wote kwa mujibu lakini sasa inatajwa kwamba wenye nguvu wanazichukua hizi frame.
Wafanya biashara machinga nini wote.
Kwa mfano serikali si inataka kusaidia watu kwamba bwana kwa mwezi 100,000.
Ah, ndio. Ndio.
Sasa inataka kutokea kwenye ile Machinga complex mpaka vizimba vikaenda kuvunjwa Magufuli, kwamba anachukua bwana Chumvi frame 5 anamiliki yeye, alafu 100,000 anakuambia mimi frame kwa mwezi hapa 500,000.
Ah. Ndio. Anazimiliki zile yeye. Alafu ukija badala ya bei ile 500,000. Ndio, hilo nimelisikia.
Sasa 500,000 mimi machinga
Naitoa wapi?
mtaji wangu wenye milioni 2. Kwa hiyo nitoe pale kwenye milioni 2 500,000 nikupewe kila mwezi. Na hii imetokea maeneo mengi Chumvi. Tuwe wawazi, maeneo mengi sana.
Ndio.
Na mfano hai ni hiyo Machinga complex. Kwa nini mpaka leo imeshindwa kuwa na ufanisi?
Yenyewe.
Tumeweka hela nyingi sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu vile vizimba wenye nguvu waligawana na bei elekezi ikawa haitoki. Kwa hiyo wewe ukija na mtaji wako wa milioni unataka kizimba, unakuta kwa mwezi unatakiwa ulipe 300,000. Utauza yebo yebo ngapi mpaka upate 300,000 ya kumlipa Chumvi?
Ah, uwezi, uongo.
Na sio kwamba unalipa manispaa ya 300,000 upewe risiti, unamlipa Chumvi. Chumvi ndio anatoa ile manispaa anapeleka manispaa.
Ah. Kwa hiyo watu wakati wale wameingia sasa.
Kuna urasimu.
Nimeona machinga ambao walikuwa wanafanya biashara eneo lile ambalo limejengwa hiyo stendi mpya ya stendi mpya Mwenge, wameikumbusha serikali kutimiza ahadi ambao waliitoa ya kuwapa kipaumbele wakati wa kugawa maduka kwa ajili ya biashara baada ya ujenzi kukamilika. Unajua serikali iliwaahidi wakati inawaondoa, na ni kweli, na mimi nakumbuka wakati ule wakaambia bwana, kipaumbele kitakuwa nyinyi, hiyo mwaka 2018 ile.
Na hapo ni wakati ilipowatoa, wakati inawatoa
Hayo ndio makubaliano ya mwaka 2000, na nakumbuka wakati ule kama sikosei, mkuu wa wilaya wakati ule Kinondoni alikuwa kaka yetu Chongolo.
18. Sawa. Na mimi namtafuta na jambo nataka nimng'ate sikio.
Sasa kama alikuwa na katibu mkuu, sasa hivi ni katibu mkuu wa chama, alisimamia hili jambo.
Awasimamie hao.
Awaambie bwana, mimi wakati huo nilikuwa pale mkuu wa wilaya, tulisema hii kwamba mwaka tulisema bwana kipaumbele wapewe wale ambao tuliwaondoa.
Tulisema wamachinga na wasituletee kigezo kwamba gharama tulizotumia kubwa, kwa hiyo hawa machinga hawazimudu. Wakati mnawaondoa, kwa nini msijenge ya gharama wanaomudu wao?
Mli ahadi na mudu wao. Alafu hao watu wakati wameingiaje?
Au wapo duniani kote, au wapo, ila Tanzania sasa wana nguvu zaidi, kwa sababu wakati mwingine wanashirikiana, wakati mwingine niweke vizuri, wanashirikiana na baadhi ya watu waliopewa dhamana ya usimamizi, kwa sababu na wao wanapokea kibasha chao.
Iweke vizuri. Bwana hivi anasema bwana Ndimwe, wasikiza bwana, mimi nakupatia bwana hiyo hapo.
Bwana mimi 5 hapo.
Hiyo wewe chukua vizimba hivyo hapo.
Wewe zinatajwa hata baadhi ya nyumba fulani ambazo zilijengwa kwa ajili ya maskini hapa.
Ndio bwana.
Kuna baadhi ya watu wanatajwa, kuna baadhi ambao wana mamlaka walikuwa wanapiga simu na wao wanataka pale.
Sisi tunataka makubaliano yale yale 2018 2019 wamachinga wa Mwenge, makubaliano yasimamiwe.
Haki yasimamiwe ya wamachinga wa Mwenge 19.
Nilikuwa namsikia namuona jana anazungumza mwenyekiti wa wafanya biashara ndugu yangu Salvatore Apolinari alikuwa anawakumbusha serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Kinondoni ambao wakati ule waliwaomba wawapishe ujenzi wa mradi wa kituo cha magari katika eneo hilo, na wao wenyewe kupitia hiyo halmashauri ya Kinondoni wakaahidi kwamba mtapewa kipaumbele kupata majengo ya biashara. Wakati mnawapa ile agizo wakatii, wakasogea. Sasa na sasa mmekamilisha hivi vizimba, wapeni haki ya watu, msifanye dhulma. Sawa wazee wangu?
Kabisa kabisa kabisa.
Lazima tukumbushane bwana. Kwa hiyo mambo ya kukumbushana tukumbushana. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Kurasa za magazeti.